Leo ni Jumapili, lakini pia mmeweza kuitikia wito wetu wa kuja kwenye mkutano huu. Labda nianze na maelezo mafupi kuhusu mtandao wa elimu Tanzania. Mtandao huu ni mtandao ambao unajumuisha taasisi za kiraia ambazo ni 140 zinazofanya kazi katika sekta ya elimu Tanzania bara kuanzia mwaka 1999 kwa madhumuni ya kutetea upatikanaji wa elimu jumuishi na bora kwa watoto wa Kitanzania wote. Na ningependa tunapochukua taarifa hii tuweke msisitizo kuhusu elimu bora. Na kila mwaka mtandao wa elimu Tanzania umekuwa ukiandaa mkutano mkubwa tu ambao unajumuisha wadau wote katika sekta ya elimu, na mkutano huu unagusa kutathmini ubora wa elimu Tanzania. Na tunawapa fursa wadau wote ikiwepo pamoja na waandishi wa habari kushiriki katika mkutano huu ili kwa pamoja tuweze kujadiliana kuhusu elimu bora au ubora wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kipindi cha miaka 11 huu mkutano umekuwa na context ya local domestic context. Lakini mwaka huu wa 2021 ambao mkutano huu utafanyika tarehe 18 mpaka 20 Mei, tumekuwa na context ya international context. Kwa hiyo tumealika wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika na nje ya Afrika. Lakini mkutano huu utajumuisha wizara zetu kubwa mbili, TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini pia balozi nyingi zitakuwepo na tutakuwa na wadau kutoka katika mashirika ya kimataifa kama UNESCO, UNICEF, wote watahudhuria katika mkutano huu ambao utafanyika tarehe 18 hadi 20. Tunajadili kuhusu ubora wa elimu kwa sababu tunajua ya kwamba elimu ndiyo backbone na bedrock ya maendeleo ya nchi. Na katika mkutano huu tutajadili karibia topics nyingi au mada nyingi, karibia mada 15. Lakini mada ambayo pia ningependa niweze kuitangaza katika kutoa taarifa hii ni kujadili mada inayogusa elimu tunayohitaji katika karne ya 21. Najua kuna mazungumzo mengi na majadiliano mengi ambayo yamegusia aina ya elimu tunayoitoa Tanzania. Lakini tutatoa fursa kwa wadau mbalimbali kuweza kutathmini kwa pamoja baada ya miaka 60 ya uhuru ni aina gani ya elimu ambayo tunahitaji kuipata katika nchi yetu ya Tanzania. Mkutano huu utafanyika Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Kisenga uliopo jengo la LAPF Tower Makumbusho kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20 Mei 2021. Sasa mada kuu ya mkutano huu ni nini? Mada kuu ya mkutano huu ni uwajibikaji wa pamoja katika kugharamia elimu bora. Tunataka tulete dhana kwamba pamoja na kwamba serikali ndiyo mwajibikaji namba moja katika kuleta elimu iliyo bora, lakini tunajaribu kubring a concept kwamba ili tuwe na elimu bora kila mmoja anawajibika. Waandishi wa habari mnawajibika kutoa taarifa za ukweli kuhusu kinachoendelea katika uwekezaji katika elimu. Lakini pia wazazi wanawajibika kupeleka watoto wao shuleni na kugharamia gharama zao za msingi kama madaftari, uniform na vitu vingine. Lakini wadau wa maendeleo pia wanawajibika kwa sababu swala la elimu nao ni wanufaika ambao wanatumia products za elimu nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla tunataka kusema ya kwamba uwajibikaji wa pamoja katika kugharamia elimu bora itasaidia kila mmoja kwa nafasi yake kuwa responsible na accountable Kuhakikisha kwamba nchi hii tunasonga mbele na watoto wetu wanajifunza katika mazingira ambayo ni mazuri. Mada hii, zipo mada zingine 15 zitakazojadiliwa kwa muda wa siku 3 za mkutano, na mada zote zimelenga katika kuboresha elimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mkutano huu utahudhuriwa na wajumbe kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na TAMISEMI, mashirika yasiyo ya kiserikali, wadau wa maendeleo, waheshimiwa wabunge tutakuwa nao kwa sababu wao ndio wanafanya maamuzi. Na nadhani mnakumbuka tarehe 5, tarehe 4 na tarehe 5 kulikuwa kuna uwasilishaji wa bajeti ya elimu. Kwa hiyo tumewakaribisha na wajumbe waje waseme hii bajeti ina maana gani katika kufanikisha elimu iliyo bora katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumealika taasisi za elimu ya juu ikiwepo bodi ya mikopo. Nadhani mmeandika sana kuhusu bodi ya mikopo, na nadhani pia mnakumbuka kwamba hata zile asilimia ya retention fee ya 6% imeondolewa kwenye mikopo ambayo wanafunzi wa elimu ya juu wanatoa. Tunahitaji kujua kwamba bilioni 454 zinazotolewa katika bodi ya mikopo zina maana gani kwa taifa hili na kwa wanafunzi ambao wanasoma elimu ya juu, na wale ambao wapati mikopo then hatima yao ikoje? Mkutano huu pia utahudhuriwa na walimu, wazazi pamoja na wanafunzi. Lakini pia nitoe rai kwa waandishi wa habari kwamba pia tunawakaribisha muweze kuja kutake coverage kwa siku hizi tatu, lakini pia kuhojiana na hao ambao watakuwa na shiriki katika mkutano huu. Pia tumewaalika mabalozi wa nchi tofauti. Tunatambua kwamba nchi hii sio kisiwa, tuna balozi nyingi ambazo ziko katika nchi ya Tanzania, na tumealika mabalozi ambao watakuja pia kusema na michango yao katika sekta ya elimu na namna ambavyo inabadilisha ubora wa elimu katika nchi yetu, na kama kuna mapungufu pia tutaweza kuwauliza. Lakini kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba tumealika taasisi za fedha ikiwepo NMB, lakini pia tumealika taasisi za mawasiliano kama Tigo pamoja na Vodacom waweze kutueleza kwamba wanachangiaje katika nchi ya Tanzania katika upatikanaji wa elimu iliyo bora. Tutawasikiliza kwa sababu wote tunafahamu bado tuko katika changamoto za COVID na elimu pia inabidi ibadilike kulingana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Mgeni rasmi wa mkutano huu tunatarajia kwamba utafunguliwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 4 mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ikumbukwe pia kwamba huyu mheshimiwa pia ni kamishna wa kamisheni ya elimu inayoundwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni mdau ambaye tunaona ni mdau wa muhimu sana katika mkutano huu wa kimataifa kwa sababu ya nyadhifa zake na mchango wake katika sekta ya elimu. Aidha, mkutano huu unatarajiwa kutoka na maazimio ambayo ni mapendekezo ya namna ya kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini kwa kutumia matokeo ya taarifa za tafiti na uzoefu kutoka nchi nyingine. Nimetangulia kusema kwamba mkutano huu unahusisha nchi zaidi ya 4-5 na tunahitaji kujifunza kutoka kwao namna ambavyo wanapambana na changamoto zinazowakuta katika sekta ya elimu. Lakini pia kuna tafiti nyingi zinafanyika nchini Tanzania ambazo tumeleta wataalamu waweze kuziwasilisha na watu waweze kupata matokeo ya zile tafiti na tuweze kuzifanyia kazi katika kuboresha na kupambana na hizo changamoto. Niseme ya kwamba maandalizi yote ya mkutano huu ni kama yamekamilika, na nichukue fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao wamewezesha kufanyika kwa mkutano huu. Kwa namna ya pekee ni washukuru wenzetu wa ubalozi wa Sweden Wadau wetu wa maendeleo kwa msaada wao wa kufanikisha mkutano huu, lakini pia nishukuru Global Partnership for Education kupitia mradi wao wa Education Out Loud, pia wameweza kuchangia mkutano huu. Lakini pia niweze kutoa pongezi zangu na kuwashukuru ubalozi wa Norway kupitia taasisi yao ya maendeleo ya NORAD ambayo imepitisha mchango wao kwa kupitia ActionAid Tanzania. Huu uwajibikaji wa pamoja haimuondolei mtu yoyote responsibility. Serikali ina responsibility na accountability ya kugharamia elimu iliyo bora. Wazazi wana the same equal responsibility kuhakikisha kwamba mtoto anapokwenda shuleni amekula kwa namna moja au nyingine. Huyu mtoto amevaa mavazi yanayostahili kwenda shule. Ni mtoto ambaye yuko salama anapotoka katika eneo la kwenda nyumbani na kwenda shuleni. Lakini pia kuna mambo pia ya kuchangia, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kuna mapungufu makubwa sana kuhusu madarasa. Hapa tu nimetoka kusoma barua moja kwamba hapo chini nilipokuwa ofisini kuna barua nimetoka tu kusoma kutoka serikalini huko huko. Wanachangisha almost madarasa 100 kwa taasisi tofauti. Maana ya elimu bila ada haimaanishi kwamba yale mahitaji mengine ya elimu hayachangiwi. Nadhani ilikuwa ni dhana tu ambayo haikueleweka vizuri au ilikuwa more politicized. Lakini serikali inachangia tu sehemu ya ada ambayo hata mwaka huu imetenga, sina hakika, sijaona budget, lakini inatenga kiasi fulani kwa ajili ya kukata kwa ajili ya mahitaji, basic mahitaji ya shuleni kama chalks, kama vitabu vya kufundishia pamoja na ada. Kwa hiyo tunachoposema kwamba uwajibikaji wa pamoja, kuna taasisi zingine kama benki zimeendelea kutoa madawati. Asubuhi nimeona kuna mahala NMB imetoa madawati karibia 100. Kwa hiyo haizuii mtu yoyote, hata kama wewe mwandishi wa habari, kuchangia sekta ya elimu, kwa sababu mapungufu yapo ambaye yanaonekana kwa wazi. Kuna mapungufu ya madarasa, mapungufu ya vyoo, mapungufu ya madawati and so many other inputs ambazo zinasaidia elimu kuwa bora. Kwa hiyo nadhani tutakuwa na mkutano mwingine tarehe 28 hadi tarehe 28 hadi
Tarehe 31 mpaka tarehe 4.
Tarehe 31 hadi tarehe 4 Juni, ambao pia una malengo haya. Kuna madarasa pale yameanguka, serikali imeshindwa kujenga. Kuna vyumba 6 tumeomba kuchangia. Kwa hiyo nadhani uwajibikaji wa pamoja, kila mmoja ana sehemu, mzazi ana sehemu, serikali ina sehemu, asasi za kiraia zina sehemu, wadau wa maendeleo wana sehemu. Kwa hiyo haituondolei ile dhana ya kuchangia elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Walipa kodi wana sehemu, kwa sababu kodi pia zinakwenda kwenye kuchangia elimu iliyo bora.